Nashangaa kasi hata yeye mwanaume anamfund yeye au mademu wengine, eh?
Hmm.
Lazima ikuwe kuna wanaume wanawafund na hawezi muacha nyuma, lazima watamtafutia mmoja. Kasi miwa pia miwa ni fund, tuende sisi wote. Hakuna mali anaenda.
So, hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now guys, a guy approached me anaitwa Alvo and akaniambia there's trouble in paradise. Now, wameamua wakuja kwa kamera tuongee hii mambo tujue itakuwaje. Sasa Alvo.
Niko fiti sana
Sasa Sandra.
Poa.
Sasa naona umemleta.
bana, udem bana nisumbua, eh?
Anakusumbua.
Mawazo mingi sijui ni aje. Usikii leo anaamka ngware ananiambia ati anataka kwenda Mombasa.
Eh.
Mombasa hata hiyo ndio mi kumpeleka Mombasa hata sina, unacheki ati anaenda na Mamorio. Wewe unaweza itikia kitu kaa hiyo?
Anaenda na mamorio wa gani?
Marafiki zake na mi marafiki zake wote najua wanakuanga tu kutulia tulia tu, hawezi kuwa ati wako na do. Hiyo do aniambie pali anatoa, nani anaifund hiyo trip? Leo leo aniambie, hawezi enda Mombasa hivyo hivyo, siwezi itikia, sitaitikia
He, he. Sasa nikusalimia tena. Alicomplain kuhusu hizi vitu before.
Hiyo ndiyo ya kwanza.
So unaenda Mombasa
Eh, lazima.
na unaenda na nani?
Kama hataki kwenda tutaenda tu na marafiki bado.
We? But sasa hapa hivi naona Alvo ana complain anasema.
sana. Kwa sababu ai, unajua huwezi panga vitu, unajua hata angeniambia ka like a week ago mi naenda Mombasa na nitaenda day fulani na mamorio fulani, tunaenda Mombasa na do inatoka hapa. Yeye anarauka leo asubuhi ananiambia leo jioni ati wako trip, ati road trip Mombasa. Aje, na ni wife yangu, ni demi yangu hapa hivi. Lazima communication, unajua ni kitu fiti. Hauwezi amka tu ngware useme unaenda Mombasa. Lazima utaniambia nani ana fund ama utaenda na hiyo mi sitakubali.
Wa. So wewe lazima unaenda Mombasa na mabeshte zako ama na nani?
Eh, nitaenda tu. Kama yeye haendi, tutaenda tu na mabeshte bado.
Na pesa inatoka wapi? Juu yeye anataka kujua pesa inatoka wapi.
Sasa kama yeye hanipei, aachane tu nayo.
Achane nayo aje.
Si mabeshte wangu ndio watalipia tu.
Au mabeshte.
Wagani hao, na najua mabeste wako wengi wanakujanga, hata mnakaa kwa nyumba the whole day, hakuna mahali mnaenda.
Kwa hiyo ni uongo.
Gani hiyo? Wagani? Ama labda umepata warafiki wengine sijui mimi sasa. Ni wagani hao? Mimi hujanionyesha, hujani introduce.
We, ni mabeshte wa gani hao?
Usijali.
Ni wagani? Mimi nataka kujua ni wa...
Eh.
Juu unajua hata si leo pekee. Udem nakwambia ni aje. Siku ingine anakuja sijui ametoka wapi usiku. Ananiambia sijui alikuwa ameenda road trip sijui Naivasha. Mi nikalenga, unaona? Nikasema haina shida, labda walikuwa kugroove nini nini. Leo nikasema haitawezekana, labda msee intervene hii story juu mi nitajam vibaya. Hakuna Mombasa anaenda udem.
Wa.
Hakuna Mombasa unaenda.
Kai, sasa like what are you going to do, because clearly yeye he's not for that. Hataki uende Mombasa and especially kama hauendi na yeye.
Sasa kama hataki niende, sasa si tutaachana tu bado.
Mtaachana juu ya Mombasa.
Juu ya Mombasa.
Eh, juu hataki niende, sasa nitafanya aje na mimi nataka kuenda?
Mbona unataka kuenda? Nini iko huko Mombasa? Nani unataka kuenda kuona? Juu hiyo lazima ikuwe ni mtu. Juu last month tulienda Mombasa na pesa kidogo nilikuwa nayo. Hii month sina pesa, nikakwambia tuende nyumbani. Tutulie nyumbani at least hatuta spend sana. Wewe unataka nyumbani ocha kwetu sasa ni hizo side za Kisumu, hata huko kuna mto kani mto unataka kuona.
Nyumbani.
Lakini mimi niko na feeling ni mwanaume anaenda kuona. Ananificha, ananificha, lazima ikue.
Kai, ni mtu mwingine unaenda kuona?
Hapana.
Because like who is funding that trip?
Marafiki tu.
Au marafiki wako na majina unaweza wataja?
Hapana.
We, hauwezi.
Siwezi. Haya.
Unaona hizi wataja au marafiki wake, yeye inamaanisha huyu dem kuna vile ananicheza na mimi sifurahi na hiyo story, unaona? Mimi sitaki kuchezwa chezwa. Wewe kama unataka kwenda Mombasa, tulia, tutaenda Mombasa January. Sawa? Si ndio? Si bado ni Mombasa ama itabadilika? Si Mombasa ni Mombasa. Ikuwe ni January, ikuwe ni Feb, ikuwe ni Dec, si it's still Mombasa.
So like
Tutaenda Jan.
So wewe you're okay with that going in January akipata pesa?
Hapana.
Like hii holiday ya Christmas lazima ukuwe Mombasa.
Eh.
Wa? Na wewe unataka muende ushago?
Lazima unajua, lazima introduction kwa wazazi nini nini. Mzazi alisema anataka kuona msichana nimeweka kwa nyumba, na nikamkalisha beginning of last week, nikamwambia next week before Christmas naweza taka tufike nyumbani tuone wazazi, tujue vile iko, kawa tatubariki nini nini, turudi. Akaitikia, hakuniambia story ya Mombasa. Kumbe hii story amekuwa akiplan like for a month now na hajai sema anything. Unasikia hata anacheka yeye mwenyewe.
Yeah.
Eh? Hiyo ananipatia nini stress mingi sana mimi. Juu sana ndakaa tu nafikiria huu mwanaume anafund hii stuff na mabeste. Na mabeste wake wote ni madem, eh? So na ni madem wanashinda kwa nyumba kila saa, wanakaa wanatulia, hawana wera nini nini nini. Sana nashangaa kasi hata yeye mwanaume anamfund yeye au madem wengine, eh? Lazima ikuwe kuna wanaume wanawafund na hawezi muacha nyuma, lazima watamtafutia mmoja. Kasi miwa pia miwa ni fund, tuende sisi wote. Hakuna mali anaenda.
So afadhali wawafund nyinyi wote.
Sisi wote kani kufundiwa sisi wote tufundiwe tuende.
Hiyo story utakubali mfundiwe nyinyi wote muende Mombasa?
Kama itawezekana, lakini sidhani.
Haudhani itawezekana?
Eh.
Au mabeshte zako wanatoa wapi pesa ama mnatoa wapi pesa ya kwenda Mombasa?
Sio lazima nijibu hiyo.
Hey, yeah. Hey, huku hata mimi naona there's trouble in paradise because like I feel like your partner ako na right ya kujua vitu kama hizi penye unatoa pesa ndo muende Mombasa, like ako at least unafaa umwambie, especially kama yeye anakuprovidea kila kitu.
Lakini hajaniuliza.
Eh.
Eh.
Na si sasa saizi ndo amekuuliza?
Hapana, sasa siwezi mjibu saa hizi juu hataki niende Mombasa.
Wa.
Wewe tu haja yako ni kwenda Mombasa. Kwani nini hakuna kwa nyumba nilikupatia ndo uende Mombasa? Si nyumba imelipwa, chakula iko, kila kitu unataka iko kwa nyumba. Eh?
Si hata naweza enda kuswim.
Si tuende basi hapa nini uswim hapa Kasarani. Eh? Kani maji zimejaa Kasarani. Tuende tuswim Kasarani, turudi kwa nyumba tupike tulale. January tuende Mombasa, ama 25th tuende Ushago. Si lazima tuende Mombasa. Hiyo pesa ya Mombasa sahii ni mingi, mi sitakuficha. Unaona, mi sina hiyo pesa sahii. Ifike tuende Mombasa, nitumie hiyo pesa yote, nisote, nirudi, utake kushukwa, nikose hiyo pesa, uanze kuomba mtu mwingine. Unaona hiyo ni kunitoka tu live live. Hiyo sitaikubali. Hiyo sitakubali.
Unamuelewa kenye anasema?
Eh, but mi siendi ushago.
Oh, hutaki kwenda ushago kwao.
Eh.
Wewe hutaki kuenda ushago. Sawa, tutaenda, tutakaa hapa Nairobi. Wewe huendi Mombasa pia.
So utakubali kubaki hapa na yeye?
Mbona hataki niende? Mbona hutaki niende?
Sijui nani anafund hiyo trip. Nikiona watu wanafund na waniambie waniombe ruhusa, tunaweza beba huyu mrembo wako twende na yeye Mombasa, ni sawa, ndakubali. Lakini as long as sijui, hakuna Mombasa anaenda, sitakudanganya. Hakuna.
Basi tutaachana.
Wa, mtaachana juu ya hiyo? Hey, wewe ni kama unatokwa tu mosmos.
Si hadi ndo naona na vile mi huokoleanga huyu dem nimemsaidia sana. Eh? Mombasa ndo inafanya unitoke. Mombasa. Ah, hapana. Hiyo sitakubali. Hiyo sitakubali. Kama unanitoka utoke sahii uende. Usilale kwangu leo. Kama unaenda uende leo.
Ni sawa.
Ni sawa?
Eh. Kama ameamua si ni sawa tu.
Utatoka kwake leo?
Si unaona nakwambia aje?
Eh.
Unaona hata yeye astuki hata akifukuzwa, unaona?
Aha.
So inamaanisha yeye anajua hata akienda Mombasa arudi atakuwa na mahali pa kwenda kulala. Juu yeye akiamua kuenda kitekio nini aende arudi, mi unajua sitamuitikia kwangu tena. Hiyo nisha make decision. So ni up to yeye achague. Either ukae huku ama uende Mombasa lakini usirudi kwangu. Decision ni mbili na it's up to you kuchagua.
Haya, utachagua saizi, tuambie which one.
Nitafikiria.
Utafikiria, but yes, anataka kujua kama bado unataka kwenda hiyo Mombasa.
Si nitamwambia tu juu tuko na yeye.
Oh.
Wewe uko okay nayo ama unataka aseme hapa?
Mi nataka aseme hapa hapa ndio watu wajue kaa anabaki, ajue, watu wajue kaa anaenda, watu wajue she's free. Yani hayuko booked, ako
Ako available.
available, ako kwa market, watu wajue sahi sahi sahi.
Wow. Hebu tuambie.
Nitamwambia baadaye.
Lakini wewe unaona kama bado utaenda Mombasa?
Eh, naesa.
Huyu anataka kuenda. Huyu Kenya naona ni raha. Anasahau after raha watu watasota warudi makwao. Na mi namwambia akienda asirudi, so achague. Ni either ubaki leo ama kama una decide kuenda uende. Sahi.
So hiyo ndo decision yako.
Hiyo ndio mi nimedecide. Juu nimejaribu kumuongelesha, hadi nimemkalisha chini, tumeongea, tumeongea, nimeita marafiki zetu, tumejaribu kumwambia, oh, kama unafanya hivi, consult tu jamaa before make decision, consult tu jamaa. Yeye wanamwambia ali make decision ya kwenda Mombasa bila kuniambia. Hiyo ni wrong. Eh? Unajua kaa tuko in a relationship ni mimi na wewe tunabonga, unaona? Lazima usikie opinion yangu kuhusu kenye unataka kufanya na wewe unipatie yako tu agree. Eh? Mi sitaki kubeba ujinga hivyo.
Ah.
Eh, mi sitaki kubeba ujinga hivyo. Hiyo nimekataa kabisa.
So what na wewe like umeamua aje sasa, because like clearly yeye ako hurt, hataki uende Mombasa juu ajui nani anakufund.
Nitaamua tu vile nitafanya.
What do you mean utaamua tu?
Si nitafikiria hiyo kenye amesema.
Na amesema uhame leo kama unajua utaenda Mombasa.
Leo sihami.
Sasa inamaanisha hataki kuenda Mombasa. Ni vile hataki kusema. We Mombasa hakuna Mombasa unaenda. Ni tuende, tuoge, tujitayarishe, tuende ushago, tumalize shughuli ya huko, turudi, tuendelee na maisha. Sawa? Achana story za Mombasa. Mombasa tulienda last month, tunaweza enda January, tunaweza enda next December. Mombasa hakuna mahali inaenda.
Na kama sitaki kwenda ushago?
Tutakaa hapa. Si nishakujibu hiyo. Si tutakaa, tutatulia kwa nyumba. Eh? Tupike, tufanye kenye tutafanya hapo, tutembee huku around.
Wewe una feel kama unamconvince sana.
Eh, mimi namconvince. Juu anajua na provide sana kwa nyumba. Anajua hakuna siku ashai sema hakuna anything kwa nyumba, so I don't understand mbona yeye anatake hiyo nini decision ya kwenda Mombasa na mtu mwingine na mi nakataa. Unaona?
Ah. So like wewe mbona ana have kukuconvince hivyo sana? Si mnafaa tu mkae chini muelewane. So mtaelewana ama wewe unataka tu kufanya kenye wewe unataka?
Tutaongea tu.
Mtaongea tu. Okay. Well guys, tell me what you think, because clearly Sandra hapa ni kama hata ako tu like yeah, anataka kwenda Mombasa na Alvo hapa hivi amesema hiyo story.
Mi hiyo story zi juu unajua pale nilimtoa alafu mtu mwingine akuja amteketeke hivyo ufala, mi haitanibamba for real, haitanibamba, sitafurahi. Labda hata ni mkafa hapa kwa mkono yangu tuende na yeye hiyo Mombasa. Juu mi sitaitikia bro.
Niambie hapa hivi kama kuna mtu mwenye ako in denial because mwingine maybe ampendi enough ama like what's going on. Tell me what you think. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.